Ndio, sasa wale tuliokuwepo kwenye operation za vijijini Kakelele, huyu bwana alikuwa na nguvu za Freemason, alienda Freemason, akafanya kazi za Freemason, akiua watoto wake, akiua kizazi chake, akifanya mambo kadhaa kupata utajiri. Akawa tajiri kule wanaomuona, utajiri wa kishetani ambao mwishowe ukamletea madhara ya kuua kizazi chake. Akawa na mayai ameliweka kama jicho ndani ya nyumba yake, kila mwanamke kizaa lile yai linaua yule mtoto. Akawa na pete kwenye kidole inayomwezesha kuzunguka kwenda kuzimu na kurudi huko na kadhalika. Vitu vingi alituhadithia. Kwa wale wanaofuatilia ushuhuda wake mtauona kwenye YouTube, nafikiri wataukata waweke iwe rahisi, watajua kichwa kizuri cha kuweka, nafikiri ni wataalamu. Kwa misingi hiyo sisi tunajaribu kuunga ile story ya nyuma upate kuelewa. Tulipomwombea alikuwa na nguvu kubwa sana kutikisa madhabahu nzima. Kuna mtu aliyeamini kwamba huyo anaweza kufunguka. Mkuu wao alifika pale akawa analia kusema, Robert, umenichukulia mtu wangu. Tukamwambia fumba kinywa mtoke mtu huyu. Akatoka. Akasema naondoka. Huyu bwana akarudi kwenye senses, akarudi kwenye akili yake. Alafu tukamfundisha kwamba hawa watu watarudi, watakufuatilia mara kadhaa waone kama umevuka bahari au bado. Farao alipoachia Waisraeli akuachia waende moja kwa moja, aliwafuata. Lakini alipoona wamevuka bahari, biashara yake ikaishia pale. Sema amen. Kwa hiyo huyu naye wakamfuata, akawa akakumbuka maneno tuliyomfundisha pale, wakija sema kwa jina la, alipotaja jina la Yesu wakatawanyika, ukawa na kishindo kikubwa pa, wakakimbia. Wakarudi several times, akawakemea. Saizi amesema kwa kweli siwezi kukaa mpaka nieleze ushindi huu. Na Yesu amemhurumia kumtoa kule. Unajua ikiwa wewe ni Freemason umeingia, tulikutana na kijana mmoja pale, aliingia ajui na namna ya kutoka. Ukishaingia hujui namna ya kutoka. Yuko mmoja tu ndio anaweza kukutoa kule, Yesu peke yake. Kwa hiyo mataifa wale wanaoingia wanaingia bila kujua, wanajikuta wajui namna ya kutoka, wanafikiri ni maendeleo, kumbe ni balaa. Wanaokunywa maji na mafuta hawajui, siku wakijua hawezi kukaa huko kwenu tena. Na Mungu kwa kumhurumia akamuokoa. Leo yuko hapa kushuhudia ushuhuda wa Yesu aliyemponya na kumuokoa na kushinda maadui zake. Huku kuzimu kuna watu wengi sana wanaenda, matajiri wengi wanaenda kuzimu na kurudi. Wengi sana. Mabiashara ya Nkwenda, Murushaka, wapi, wengi wanaenda kuzimu na kurudi. Zile mali unazoziona, mabasi, mavitu gani haya, mabasi 200, sio hivi hivi. Ukienda Iringa kule, ukienda Mbeya kule, watu wengi wanafanya biashara kwa kutumia damu za watu, wana fedha za damu. Wanaua familia zao, wanaua watoto wao ili waweze kupanda cheo kwenye mambo ya kishetani. Sasa Mungu anawanusuru mmoja mmoja, anaweza kuwaita. Sasa anasema dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni pale ambapo wachungaji wanaoijua kipawa cha nuru, wameonja kipawa cha nuru kwa makusudi wakaenda kuzimu, wale hawana nafasi tena. Tofauti na hawa mataifa. Mataifa yanaweza kutolewa kule. Kule ukishaenda wewe mchungaji ufanye kazi, kutoka kule ni kazi. Kwa sababu umeenda kwa kusudi na umeenda kufanya kazi ya shetani kupingana na Roho Mtakatifu. Ndio maana inaitwa kumkufuru Roho Mtakatifu. Huyu hawezi kumkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu anaenda bila kujua. Lakini wewe pastor mwenye kutamani fedha ya aibu ukajiungamanisha kule ukaenda, ukienda kule forever. Amina. Mshike mkono jirani yako, mubaze waga uli lago. Ndio. Mgeukie aliye nyuma muulize yanakuelea haya? Ndio. Sasa tueleze bwana nani unaitwa?
Imani Grigori Katebalilo.
Okay, hebu tuambie tangu mkutano wa Kakerere unaendeleaje, ulikutana nini na umepataje kushinda mpaka sasa?
Kweli namshukuru Mungu.
Hebu tuambie kwanza ulivyojiunga kule na mateso yako pia.
Kule nilianza kwa njia ya kwenda, yani nilijiunga toka nikiwa na miaka 19.
Okay.
Nilianza kule, uendi ovyo ovyo tu, bali unaanza kwenda kupitia njia ya mganga.
Okay.
Baada ya kufika kwa mganga, saizi nina miaka 35.
Ngoja kidogo. Sasa hivi una miaka mingapi? Okay, sawa. Endelea.
Ndio nilijiunga nikiwa na miaka 19.
Uende ovyo ovyo, unapitia kwa mganga.
Nikatumika, unatumika kwanza miaka 12 pale unafundishwa vitu vidogo vidogo kama kuchinja kuku, mtu anakufa kule uliyemnuia yale maneno. Baada ya pale ndio unapewa vigezo vingine, unaendelea taratibu taratibu na unasababisha mambo madogo madogo, unaingia kwa mtu unasababisha mafarakano kwenye ndoa na nini. Baada ya hapo ukishakuwa sasa ndio unakuja kutumikia ile miaka 3 ya kuzimu sasa, kusababisha ajali kubwa kubwa. Ndio unaingizwa kuzimu penyewe, ambaye ndio kuzimu ya kwanza. Ukifika kule ndio unakutana na yule mkubwa ambaye ndio yule mzee ambaye nilikuwa namuelezea Kakerere. Nilikuwa nimeshatumika miaka 2, nilikuwa nimebakiza mwaka mmoja kwa kupitia njia ya bodaboda, huku ninasababisha upatikanaji wa damu.
Okay, ulikuwa unaua bodaboda.
Unasababisha hata magari, gari inakugonga, baada ya gari kugonga wewe wa pikipiki haufi, mimi sifi, ila ile gari ikipinduka waliomo mpaka wafe.
Okay.
Na kama watu kufa basi kama ni damu ilikuwa inatakiwa, sio mtu anayetakiwa kwenda kutumika kule, inachukuliwa damu. Ile damu ikimwagika ndio watu wanaanza kubishana pale kwamba tumpeleke zahanati au hospitali au wapi. Wakati wanabishana ile damu inakingwa, ikifikia kile kimo kilichotakiwa ndio wanatolewa maamuzi ya mwisho kwamba apeleke hospitali fulani, ndio wanakupeleka baada ya kutimiza ile damu. Baada ya hapo nilivyoendelea na hiyo kazi hapa kwenye mkutano, baada ya kuja kwenda nikaagizwa kwenda maeneo ya Rwere pale. Kumbe yule jamaa nilikoagizwa kwenda kwa ajili ya kwenda kumchukua na yeye aweze kutolewa, anaenda kutumika kuzimu afe. Nafika pale kumbe yule mtu sijui alikuwa ameokoka. Mimi sikujua. Na baada ya kufika pale sasa, kwa sababu unakuwa huna uwezo wa kumtambua ni nani ulikoagizwa, ile pete naibusu mara tatu.
Okay.
Nikibusu mara tatu ile pikipiki inazimika yenyewe, inaharibika yenyewe tu. Kiharibika anajitokeza, kumbe alikuwa ni fundi. Nilivyopewa yale maagizo kufika pale nikaibusu mara tatu, pikipiki ikazimika. Kasema hapa hakuna fundi, wakasema fundi ni huyu. Pale pale nikapigiwa simu kwenye ile line niliyoivunja jana baada ya maagizo ya mchungaji. Basi nilivyopigiwa simu nikaambiwa mtu ni huyo, na kwa hiyo unatakiwa ulale hapo, yani iwe isiwe unatakiwa ulale kwake. Usiku saa 8 mambo yanaendelea kama kawaida. Kumbe pale kuna nguvu ambayo sikuielewa hata mimi. Baada ya kufika usiku saa 2 nikapewa maji ya kuoga, nikawekewa na mama mwenye mji ule pale Rwere. Wakati huo pikipiki fanyiwa check up na nini, lakini inaonekana ni mbovu na ilipoharibika hapaonekana. Lakini mimi ndio najua lengo ni nini, na pikipiki haijaharibika. Baadaye ndio akaniambiaje ulale, kesho asubuhi tuje twende wapi? Kwenda nifuate vifaa tuitengeneze tufungue engine. Nikasema sawa, lakini lengo langu sinalijua mimi nililoagizwa. Basi asubuhi kabla haijafika sasa, nimetoka kuoga, narejea sasa ndani pale. Ile pete baada ya kwenda kuoga unatakiwa uivue uiweke kwenye beseni la maji. Nikimaliza kuoga narudia naibusu naivaa. Ndio kazi zangu zinaendelea vizuri. Siku hiyo sikuweza kuivaa ile pete, cha maajabu nilisahau bafuni. Naingia ndani muda wa kwenda kulala, nagundua pete sina kwenye kidole hiki. Na nikaamua kurudi nje. Akaniambia huku wakitoka nje hawafanyeje? Hawarudi huku, ndo taratibu zetu. Nikamwambia mimi natoka kwa sababu mimi nina kinga, wachawi hawezi ukanigusa, lakini lengo langu ni pete nimeisahau. Akasema sawa bwana, lakini uwe makini. Nikatoka, nafika bafuni, maji yapo kwenye beseni ila pete haipo. Tayari nimeshavunja maana nili masharti. Kilichonikuta mwisho wa siku nilienda nililala kwa hofu, nikapigiwa simu, Imani ulichokifanya mambo gani? Nikashindwa kujibu. Wakasema basi jitahidi asubuhi ulipe gharama. Saa 11 wakati azana inatolewa napigiwa simu. Itabidi asubuhi uende, ukifika Ngwende utaenda pale kwenye eneo wanakouza majeneza. Huo ni mtihani naanza sasa. Utachukua pale, ukifika pale tutakupigia simu tukupe maagizo jinsi ya kufanya nini, kununua hilo jeneza. Wakati huo mke wangu nimeshampigia simu na mdanganya pikipiki imeharibika, nimelala huko kazini. Na yeye mke wangu alikuwa hajui kinachoendelea, lakini siri ni mimi nilikuwepo nayo. Ndio basi baada ya hapo nikawa nimeenda asubuhi hiyo saa 12 pikipiki funda anafika pale kuiwashi ikawaka. Akasema mbona pikipiki inawaka? Nikamwambia sijui na mimi, lakini mimi sinaelewa. Tayari basi baadaye akaifanyia tena, akasema pikipiki ni mpya alafu haiwaki. Sasa saizi mbona imewaka? Nikamwambia basi kwa vile imewaka hamna shida, nikampa ile shukrani, lakini nikashindwa kumtoa yule mtu. Nilienda kwa hofu kubwa, alafu nikawa najiuliza huyu mtu ni wa aina gani? Sasa nikampigia shemeji yangu mmoja, sitomtaja kwa majina, ila sasa hizi najua ananifahamu na ananiona. Akaniambiaje, wewe ulichokifanya utalipia. Nikamwambia hamna shida.
Na mimi sio mimi, labda nyinyi mliko niagiza sio. Akasema ungejitahidi kadri ya uwezo wako, nguvu ulikuwa nayo, simu ulikuwa nayo, kwa nini hukutupigia simu? Nikasema nilisahau. Basi nikawa nimeondoka, nikawasha pikipiki, nikafika kwenda eneo husika. Nafika pale nikakaa nimesimama pale pale, ananipigia simu akasema umeshafika kwenye jeneza? Nikasema ndio. Akasema ulizia bei ya jeneza. Nikaulizia bei ya jeneza. Baada ya kuulizia bei ya jeneza, wakaniambia, nikarudisha jibu kwa bosi. Yule bosi nilivyomrudishia jibu akasema subiri ndani ya dakika ngapi. Nikapigiwa na yule mzee mmoja ambaye anapatikana na nili Bukoba.
Ngoja kidogo. Hizo simu unazopiga za kawaida au simu za kichawi?
Hapana, ile simu hakuna mtu ambaye ile line anaweza akaipata. Japo nimeivunja jana kwa maagizo ya mchungaji wangu wa Kanani ambaye ni mchungaji Jovin.
Okay. Okay.
Ndiye aliniambia baada ya kuwa nimemwambia mambo yangu bado yanazidi kugoma.
Kwa hiyo ngoja kidogo.
Basi
Kwa hiyo ile simu sio ya kawaida hizi. Unajua mtu
natumia simu ya kawaida lakini line hata wewe nikikupa uweze ukaitumia ile line.
ni ya kuzimu.
Japokuwa nimeipasua, shahidi ni huyu bwana huyu.
Ndio, ni ya kuzimu huko.
Ni ya kuzimu ndio.
Ndio, ukampigia simu.
Zinapatikana kule. Basi na ninaitumia nikiwa peke yangu. Hata mke wangu nikiweka mezani hawezi akaiona hata siku moja. Ni mimi tu nakuwa naitazama. Basi nilivyompigia akanirudishia majibu akasema wewe kosa ulilolifanya wakati anakuja kuicheki pikipiki alitakiwa pale pale aanze kufanya nini? Kukabwa na vichomi. Baada ya pale ashikwe kichwa. Kichwa wamkimbize hospitali ndio biashara iishe, alafu wewe uendelee na safari. Ndio yalikuwa maagizo. Sasa mimi nilisahau. Badala ya yeye kufika pale anakuja kuikagua pikipiki, nilitakiwa nimuonyeshe kile kidole chenye pete. Na wakati huo nikiwa naongea maneno ambayo nilikuwa nimeshapewa. Nikashindwa kufanya vile, ndio maana yalinikuta hayo yote. Lakini cha ajabu niwaambie ukweli, mtu aliyeokoka usimchezee, ambaye ameokoka kweli kweli. Ila aliyesimama katika imani regerege, kwa kweli unaenda na maji.
Amen. Subiri hapo kidogo. Jamani, mnamuelewa? Pikipiki mpya inaharibika ghafla. Anaitwa fundi ambaye mlengwa wa kufa siku hiyo kwa maagizo ya hawa mabwana mashetani. Alitakiwa amnyoshe kidole chenye pete.
Ndio hiki.
Angefanya hivi angeshikwa vichomi kichwa, angekimbizwa wapi? Ili kule hospitalini waseme amekufa kwa ugonjwa fulani, lakini kimsingi amechukuliwa na hao mabwana.
Ndio.
Wachawi ndicho wanachokifanya. Ndugu zako wanaokufa ghafla wanapotea ghafla, si kwamba wanakufa kweli, wanachukuliwa na hao mabwana, ila wengine wanafia hospitalini ama kwa mganga, ili waseme kilichomuua ni kitu fulani.
Ndio.
Yale tunayozungumza hawa ndio wanatuthibitishia sasa. Kwa hiyo yule fundi akamkuta ameokoka vizuri, huyu bwana akasahau plani yake yote ikafa.
Ndio.
Ndio maana wakati mwingine tunaomba futa plani za hawa jamaa.
Futa kwa jina la Yesu.
Tunaomba mipango yao, mipango ya Ahithofeli isifanikiwe.
Alifanikiwa kwa jina la Yesu.
Shetani anakuwa na mipango juu yako. Unapoomba shauri la Ahithofeli isifanikiwe, kweli linasambaratika.
Kwa jina la Yesu.
Ukisema nabatirisha, basi yale mipango inabadilika. Maombi ya mtu aliyeokoka ni ya muhimu sana sana.
Ndio.
Unapoenda kazini, nyumbani kwako, hospitali, popote, tanguliza kwanza Yesu akufunike. Kwa sababu hawa wawindaji hawa wako kila mahali. Huyu ni mmoja wao. Lakini wengi Amerika, Australia, wengi kila kona duniani. Shetani ana wafasi mabilioni ya watu, mabilioni ya wachawi wanaomtumikia mchana na usiku.
Usiku.
Sasa kilichofanya huyu aokoke ni ile swala la kumtafuta mlokole, mipango yake ikabadilika, pete ikapotea, akajikuta amekosea. Kile alichoelekezwa alifanikiwa kwa sehemu. Pikipiki ikaharibika, fundi akaipekua, akaja kuitengeneza, akasahau kumnyoshea
Kidole.
na kunuiza maneno.
Ndio.
Unanyosha kidole cha pete, unanuiza na maneno, unakuwa umeyapanga kutoka kwa mganga wako. Useme 1 2 3 kile unachotaka. Kwa hiyo unakuwa na mafunzo. Amina. Kwa misingi hivyo hivyo, na ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Yale anayoyapanga na wewe ukinuia mmea wa ukoke, mchawi asikukaribie, lazima useme maneno. Sio maneno ovyo ovyo, yale uliyofundishwa kwenye Biblia. Ndio maana lazima uwe na maandiko kichwani. Imeandikwa watakuja kwa njia moja, watawanyike. Imeandikwa usiogope hofu ya usiku wala uwele uharibuo mchana. Amina.
Imeandikwa kusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo unasema maneno kama ulivyoelekezwa na Biblia. Sio maneno yako binafsi. Sio maneno ya mjomba wako, maneno ya Biblia. Sasa kama una mafunzo ya Biblia, umo kanisani tu unacheza dansi, umi mzee wa kanisa, una chochote, una maelekezo ya kupambana na maadui zako, siku akikushambulia ujue useme nini. Lakini lazima ujue neno la Mungu, ujue na wewe namna ya kushambulia ama kujihami siku ya kushambuliwa. Ama ushambulie kabla huja. Tunayasikia haya. Hii ndio mipango ya adui inavyokuja. Tujifunze, tujue namna siku ya kushindana na siku ya uovu. Mshike mkono jirani yako muulize, yanakuelewa haya? Hebu tuambie, baada ya kufika pale kwenye jeneza uliambiwa nini sasa?
Niliambiwa nitoke pale baada ya kumpigia mzee, kaniagiza niende kuchukua kitanda.
Ngoja kidogo. Huyu mzee ni nani?
Yule mzee anaitwa Jabali.
Ni mzee wa kawaida wa kijiji au wa kichawi?
Hapana. Yule ni mzee anayepatikana kiujumla, yupo kuzimu, anapatikana ziwani, ziwa Victoria huko.
Yupo kuzimu. Aha, anakaa ziwani.
Ndio.
Jamani msikie, ndio maana nauliza ili mtu wa kawaida aweze kuelewa. Maana akisikia mzee anajua labda ni mzee Bashungu au mzee Tibaijuka. Kumbe ni mzee wa kuzimu. Amina, anakaa Victoria.
Ndio.
Zile simu zinawasiliana kuzimu, moja akiwa duniani anawasiliana kuzimu.
Ndio.
Ndio, ulipoambiwa uchukue jeneza ikatokea nini?
Baadaye ndio akawa ameahirisha. Aliyenipigia sasa ni yule mwenzangu ambao walinipeleka, ambao walikuwa ni wenyeji wangu, walionipeleka wakati wa kwenda kujiunga.
Ndio.
Baadaye akaniambia subiria kidogo, ndio mzee akawa amenipigia.
Ongeza sauti.
Baadaye ndio yule mzee akawa amenipigia. Baada ya kunipigia akaniambia sasa imani hapo ulipo upandishe, utaenda mpaka wanakouza vitanda. Nadhani anayefahamu pale kwenda ukipandisha hivi kama unakuja sheria ya juu kule kwa Zaola, mkono huo wa kulia hapo kuna vijana mabubu mabubu. Niliambiwa kuna vitanda na majeneza.
Kuna nini pale? Vitanda, okay. Okay.
Nikaambiwa nichukue kitanda hiki kimoja 240,000. Nikakinunua, nikatoa ile pesa nikawapa, lakini ile pesa nikiwapa sio kwamba wao watakaa nayo, inarudi kwangu. Na kitanda nachukua na pesa nachukua. Baada ya muda nikawa kile kitanda nimekifunga. Sasa maajabu, kumbe kile kitanda nilitakiwa mimi nikifa nilazwe kwenye kile kitanda. Yaani nikifa kile kitanda kinapotea baada ya ile ajali niliyoipata. Alafu mimi napelekwa nikiwa ni marehemu nyumbani, nalazwa kwenye kitanda cha nyumbani, wanaona nimekufa, lakini wakati huo nimeenda kutumika kule kwa ile adhabu niliyoifanya, niliyoikosea. Basi sasa cha ajabu na mimi niseme labda Mungu labda alikuwa na makusudi yake, sijui.
Hebu ngoja kidogo. Kwenye kipengele hiki. Mnamuelewa vizuri? Unanunua kitanda kwa fundi. Hela za mashetani ukizipata hazikufaidishi chochote. Hata akiwa ndugu yako, kaka yako akakusaidia hela, mtu anaenda kwenye ndago, zile pesa hazikusaidii. Wakati mwingine pesa ukipewa unafilisika. Kuna watu wanafilisika mitaji bila kujua kwa sababu ya kupewa hela au kununua vitu kwao au kuambiwa njoo ujenge hapa fundi. Freemason yule anakulipa hela. Ndio mwanzo wa mikosi yako na matatizo yako yanaanzia pale. Utavunjika, utadondoka juu ya kitanda chako, juu ya gorofa la mbao, utafilisika kutokana na hao wanaojitembeza kununua vitu, ukadhania nimepata kitu bora. Kuna mtu kanunua miogo yangu yote, kuna mtu kanipa hela na ziada access, amesema keep change. Namshukuru Mungu nimeambiwa na keep change. Siku hizi ni hatari. Waulizeni hawa watakuelezeni vizuri. Amina. Aha, akapewa hela haikumfaidia, kitanda, adhabu anayopewa, nitaka kuzungumzia hizi. Adhabu anayopewa ni ya kuondolewa duniani. Yaani shetani ana mchezo. Akupi second chance kwamba umekosea ile sasa endelea. Amna. Ukikosea adhabu yake, nunua kitanda kwa mikono yako alafu ufe. Uonekane duniani umekufa, lakini ukae kuzimu moja kwa kama akina Kanumba wanatumikia huku mpaka sasa hivi. Hawezi kurudi tena duniani. Anakuwa anapewa maagizo sasa, anakuwa msukule, fanya hivi, fanya vile, anatumika kule mpaka miaka yake ya kuishi itakapofika aliyopewa na Mungu. Kule akifa wakimtikisa kiona amekufa, wanamla nyama. Basi anakuwa au anamsaga huko kutengeneza vitu vya kina mama kujichubua, vipodozi. Ndio maiti wote kule unaenda kuzimu. Ndio maana wanaita kuzimu. Kule kuzimu shetani yuko anamiliki watu ambao huku duniani wamekufa, kule wapo. Kama Kama ndugu yako amekufa ghafla, kichwa kimemwanga, mara moyo umeenda mbio, masaa mawili matatu amefariki, amepotea bila kujua, homa za ghafla. Watu wetu wote wa namna hii tuliozika, tumezika hewa. Wapo mpaka leo tunapozungumza, wapo. Na kama ni mwanafunzi wa Biblia, ndio maana Yesu alipokufa watu wengi aliwatoa kuzimu. Wale waliokuwa wanaishi, sio wale walioko jehanamu. Wale ambao walikuwa wanaishi kuzimu, miaka yao haijafika ya kuishi duniani, ila waliingia mikataba mibovu ya shetani, wakawa wanatumika kuzimu. Yesu alipokufa akamnyang'anya shetani funguo, alafu maiti nyingi zikarudi. Ndio hawa ni watu wa jinsi hii. Amina. Ni kama Yesu angelikufa wakati wa Kanumba, basi Kanumba mngemuona amerudi hapa. Mshike jirani yako muulize, huyu bishop unamuelewa? Umeendelea, leta liendelee. Sikilizeni nyinyi mlioko huko mnaonisikia kote huko. Watu hawa tumewatoa kule tuliko kwenda. Kama tusingeenda tusingeona haya ambayo tunayaona kwa sasa hivi. Niwashukuru wale mliowezesha trip hizo, mkaweka mafuta, mkaweka vocha kwa namba ya bishop. Shukrani maalum ziende kwa Sefani. Kwa hiyo na sasa tunaelekea Biharamulo kesho kutwa saa 4, Ushirombo jioni saa 8. Siku inayofuata tunakuwa Tabora Nzega, uwanja wa ndege pale tutakuwa. Alafu baada ya pale tunaelekea Dodoma Kongwa. Watu wa Dodoma moto unakuja. Kongwa, watu wa Kibaigwa, Mpwapwa, wapi tukutane pale. Chamwino, Ihumwa, tukutane pale Kukongwa. Baada ya pale tutakuwa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam Kuchere. Bishop atakuwa hapo tarehe 14 na 15. Usikose mahali pale. Lete wagonjwa, wenye shida, wenye mapepo, wachawi, waliolala mahospitalini, waleteni pale kutoka Mloganzila, kutoka Muhimbili, kutoka hospitali ya Mwananyamala, kutoka Amana kule Ilala. Leteni wagonjwa, mtamwona Yesu ambaye hamjawahi kumuona. Maiti zitafufuka pale zitembee. Hii nyakati tutaziona maiti inafufuka Kanaani tu. Hatuna miujiza fake, tuna miujiza iliyo hai. Tutawatoa watu kuzimu, watakuja hapa. Watasimama watembee barabarani. Mshike jirani yako mwambie amini usiamini. Haleluya. Itafanyika miujiza mikubwa kiasi hata salia mtu Dar es Salaam. Wote watakuwa nakimbizana kuja Kanaani. Usipokuja Kanaani mvua inyeshi kwako. Sema amen wewe. Ndio. Sasa hatimaye baada ya matatizo yote haya, kumbe ulikuwa wewe ndio unakufa sasa.
Nilikuwa nife mimi niondoke.
Kile kitanda ndio kingekuchukua ukaenda kwa mke wako ukapitilizia kule.
Ndio.
Hatimaye ukakutana na bahati gani ulikuwa unazungumza?
Nilibahati mbaya wakati nimemaliza kununua kile kitanda, naenda niseme ni mkono wa Mungu, labda Mungu, lakini sio mkono wa Mungu bila mtu nyuma yako. Nimshukuru mke wangu, ni mkombozi wa maisha yangu. Mke wangu alikuwa anasali nyumbani kwangu. Mimi ni Muislamu, yeye ni Mkristo. Lakini nikaa namchagulia kanisa. Ukiona mume wako anakuchagulia kanisa ambalo halina nguvu ya Mungu, ogopa sana. Yaani hilo liogopa. Na sisi mtu ambapo tunajua kuna nguvu ya Mungu hatukubaliani na wewe uende huko. Ndio maana nilikuwa nampinga sana mke wangu.
Okay.
Nikikuta ameenda sehemu ambako kuna kanisa, sana sana kana nilikuwa nakataa sana. Kwa sababu ni sehemu ambayo ni hatari. Kiujumla hata ukienda kule utaambiwa.
Hata kule kuzimu unaambiwa.
Yaani ndio ukweli uliopo. Hata kwa waganga ni hatari. Sio kwamba nikusifu, labda nawaambia kitu ambacho ni halali.
Okay. Okay. Hebu niambie bwana, nani unaitwa?
Naitwa Imani Grigori Katebalilo.
Imani. Ulipoenda kule kuzimu ulipewa yai na pete.
Nilipewa yai moja dogo limeandikwa Kiarabu. Na ile yai huwezi ukalipata huku, halipo duniani.
Okay.
Alafu na pete, pete sheria yake ni kuvaa hapa. Kuna wengine wanapewa ya kuvaa humu. Na sasa kwa watoto umri wa miaka 10, 13, 14, 15 wanavaa humu. Ukikutana na mtoto amevaa pete au basi ogopa sana, usicheze na huo ni moto kwa shetani, lakini sio kwa Yesu.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo ukapewa na makanzu.
Nikapewa kanzu moja na kofia mbili ambavyo vimeunguzwa na mchungaji Jovin.
Baada ya pale mkaenda kule mkavichoma.
Ameviteketeza. Lakini baada ya kutoka kwako nilikutana na mashambulizi, kumbe ukiachia kwa shetani achia jumla, usibakize. Sasa cha kushangaza, nilibakiza Kanzu hiyo, kofia mbili ambazo na zenyewe ni kazi, ni yani vitu vya muhimu sana kwa upande wetu.
Ulikuwa umebakiza vitu fulani.
Ila kwa dunia huko ukiona nimevaa utaona kawaida tu kama mwanadamu mwenzio, lakini sio mwenzako, hapo niko kazini, ambavyo ni hatari kwa mwanadamu ambaye hajaokoka.
Kwa hiyo siku ukivaa kofia ndio unaingia kazini.
Yaani ukivaa kofia ukanikutana siku hiyo nimeivaa hiyo kofia, ndio maana hata mke wangu alikuwa anapenda kunioji, ninamkemea sana. Kwa nini hii kofia hivi na hivi? Namwambia havikuhusu. Hivi ni vya kwangu mimi.
Kofia ni aina gani?
Ilikuwepo moja nyekundu za Kiislamu, baragashia zile ndio.
Za Kiislamu zile.
Alafu nyingine nyeupe nyeupe ndio.
Baragashia zile. Okay.
Moja ile nyeupe nilikuwa navaa msikitini, hiyo yani ya siku zote hata msikitini. Lakini hata msikitini hawajui kwamba wewe unafanya mambo gani.
Okay.
Ni wachache wanaojua, wale wenzako ambao mnakuwa wote kule. Ndio, lakini watanisamea, sio kwamba nakashifu dini.
Hapana, unaeleza kweli.
Ndio. Naeleza ukweli kwa sababu unavaa wamo ambao ni washirika kule, ni washirika moja kwa moja.
Okay. Kwa hiyo nyinyi washirika wote mnafahamiana.
Ndio. Yaani tunafahamiana hata hapa wamo ambao wameshatoka huko lakini wapo hapo.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wameshatoka kule lakini wako duniani.
Wameishaokoka baadhi yao.
Wamo.
Wamo humo walioishaokoka humo.
Unaona humo?
Wamo mkuu. Wamo kwa saa ukiangalia utawajua kwa sababu ila wanatuzuia kuwa tunatajana.
Eh?
Kutajana ndio, lakini na yeye hapo alipo anajua huyu jamaa niliwahi kukutana naye. Ndio. Kwa hiyo lakini kuokoka ni vizuri.
Haya sawa.
Na kwa hiyo kuokoka kwangu kwenye ile ajali niliyopigwa na gari, niligongwa na kento.
Kuokoka ni kuzuri zaidi. Ngoja kidogo kabla tujaje kwenye ajali. Zile pete na kofia zilikuwa kazi yake nini?
Nilinunua kitanda. Ile kofia nilikuwa nikivaa ile nyekundu. Wakati huo nimeagizwa damu.
Okay.
Yaani mimi ukiona nimekuja kwako, nimekuja kukutembelea wewe, nimevaa ile kofia, nikaja nikafika kwako, kama wewe na mke wako mlikuwa vizuri vipi? Ni hata kama mngekuwa vipi, kama hamna imani, naanza maugomvi madogo madogo kuanzia kwa mtoto. Mimi nitamuingizia mtoto pale, nitanuiza yule mtoto majina yake, alafu nyewe mtaanza kulumbana mtoto. Mwisho wa siku lazima mmoja wenu amtoe mwenzake ngeo. Ukimkata tu, wewe utaona umemkata kidogo. Wakati yeye anajiminya tu anaona na yeye damu inatoka kidogo, sisi kule damu inakuwa inatoka nyingi, nyie huku mnaona ni ndogo, lakini kwetu ni nyingi. Ikikingwa labda hata vibaba vitatu ndio vilikuwa vinatakiwa, basi mimi pale nitakuwa najifanya na waamua jamani nini nini, lakini najua kinachoendelea. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja kwako anajifanya mwenye huruma sana, na pengine kama ni mlokole omba sana. Kama una imani hauwezi ukatoboa hapo. Huo ndio ukweli. Unaweza ukawa unaingia kanisani unatoka, lakini hamna kinachoendelea.
Okay.
Ndio.
Kofia nyekundu. Alafu ulikuwa na kanzu ya nini?
Ile sasa kanzu nilikuwa na mbili, moja ilipelekwa baada ya sasa kuvunja yale masharti, ile nyeusi. Ikuja ikapelekwa na ustazi mmoja yupo pale kwetu hapo Katela.
Wow.
Najua hata saizi kama ananisikia atakuwa ananiona hata huko kwenye mtandao.
Alikuja akaibeba. Aliichukua.
Alipeleka baada ya kuvunja yale ile sharti.
Okay. Ilitoka mara moja baada ya kuvunja yale masharti.
Alipeleka. Na mke wangu hakuwahi kuiona hata siku moja.
Hiyo kofia.
Ilikuwa inakaa pale ambapo palikuwepo yai, lakini yani inakaa ukutani ambapo kuna yai, ila wewe ukiona uwezi ukaiona. Ila mimi nikifika kwa ajili ya kazi naichukua navaa na naondoka zangu saa 7 usiku, saa 8. Nafanya mambo nikimaliza narudi.
Mke wako hana habari.
Mke wangu huyo hapa alikuwa hajui chochote. Ila alikuwa akiomba, mimi kwa upande wangu napata shida. Lakini imani yake ilikuwa bado kwa sana mbana sana.
Okay. Ya kawaida. Sawa sawa.
Kumbana sana ilikuwa ni tatizo. Na tatizo lingine lilikuwa kwa upande wa mama yangu mzazi.
Ndio.
Maombi kule akifanya maombi na mkamwana wake, mimi kwangu ni tatizo. Takuja bila amani, mara nipate maajali yasiyokuwa na msingi huko kwa sababu ya yale maombi.
Okay. Sawa. Sasa kwa mfano jambo lingine nakuuliza hapa.
Ndio.
Katika utendaji wako wa kazi ulishaua watu wengi sana.
Kweli naweza nikasema sana, hata kama mnakumbukumbu vizuri, hata juzi kati kuna vijana walipewa pikipiki na chama cha CCM waligongana na kufa pale pale. Ila naomba wanisamehe kwa hilo, sababu ni mimi.
Sehemu gani?
Ukiwa unaenda hivi hapo nanili maeneo ya Mrushaka hivyo walikuwa wanashindana.
Wapi? Mnapajua nini? Ilitokea ajali kweli?
Walipigana pale pale. Zilikuwa ni pikipiki walizopewa na CCM za mikopo kwa ajili ya uendeshaji wa bodaboda.
Hizi za mikopo mikopo hizi.
Na hiyo ajali msababishaji ni mimi.
Ulisababisha wewe.
Ndio.
Uliwategea, ulifanyaje?
Nilikuja paka maeneo husika.
Maeneo husika alafu akapingana ukachukua hizo.
Kamaliza kazi na mimi nikachukua damu nikaondoka. Kuna machinga mwingine naye aligongwa hapo Bugene hapo, chanzo ni mimi.
Hizo hiyo. Naye alikufa kwa kifo gani?
Walipigwa na Noa. Chanzo cha kuiferisha Noa ni mimi.
Na Noa. Wewe ndio uliferisha Noa ikamgonga.
Hapo mahakama ya mwanzo Bugene.
Mahakama ya mwanzo pale. Kweli ilitokea ajali hapo.
Ndio. Ni chanzo ni mimi.
Kwa hiyo hizi anazozungumza ni recently, lakini za nyuma huko ni nyingi sana.
Ndio.
Hizi ni za karibu.
Za nyuma nyingi sana, kama kuwatoa watoto wangu, nikataka kumtoa binti yangu ambaye ni mdogo, yupo nyumbani anaishi na bibi yake, wakanikatalia, wakasema huyu hapana. Kwa sana wafuata mapacha, nikashindwa. Ndio nikaagizwa kumtoa mtoto wa kaka yangu ambaye namfuata mimi, binti. Alikuwa darasa la 4.
Okay.
Yule binti akawa anashikwa na mapepo, wanaona ni mapepo lakini chanzo ilikuwa ni mimi. Ikusudi akipelekwa hospitali tu biashara imeisha, lakini na wao wakakita sana kwenye maombi, wakawa nimepata shida sana hapo.
Mnasikia nyinyi mkikimbia hospitalini ndiko mnakofia. Kimbilieni kwenye kanisa la kweli.
Ukienda hospitali ukipigwa sindano biashara imeisha.
Ukienda hospitalini ndio biashara kwisha. Unamalizikia huko.
Ndio.
Kwa hiyo sikiliza maneno haya. Ametoka kuzimu, tumemkomboa. Tumemkomboa na mauti na shetani.
Ndio.
Ndio maana ulimuona yule baba alikuja pale kwenye mkutano, Robert, Robert. Mlimsikia siku ile?
Hawakumuona wengine ila alikuja live kabisa.
Alikuja live kabisa.
Mimi nilikuwa namuona.
Ndio akawa anazungumza maneno yale.
Na lengo alikuwa anataka anichomoe pale anipeleke. Na wakati wewe unafika kwenye viwanja, mimi mchungaji wangu alikuwa ananihimiza sana nisogee mbele, lakini mimi nilikuwa najitahidi kujificha uso wako. Kwa ambao waliniona pale Kakerere, wachungaji walikuwa wananipendelea kunifuatilia sana, wananiambia sogea kule mbele, naambia naenda.
Okay.
Nikifika kwenye maspika najibana hivi pembeni, lengo na zumuni huyu bwana asinione. Sasa nilikuwa nahisi vitu vya tofauti sana kwa Robert. Najifanya nashangilia Yesu, lakini huku na Yesu yenyewe nilikuwa sihitaji sawa sawa.
Ndio maana nakwambia kwenye mikutano wachawi wanakaaga mbali mbali. Joto akisogea kule ni joto.
Mtu anayekaa mbali sio mzuri kiujumla.
Mtu anayekaa mbali sio mzuri.
Anakuwa na mambo mawili.
Nimefurahi jana kwenye mkutano ule Fanuel aliwasogelea wale watu waliokuwa wamekaa mbali kidogo. Fanuel mwenyewe amelala. Alivaa masikioni usikii chochote. Alivaa masikioni havimsaidii kusikia. Vivue. Nilikuwa nasema nini? Aliwasogelea vizuri sana pale akawasikia mnakaa kule. Wale unakuwa ukiona mtu kwenye mkutano hataki kusogea, huyu ndio anatupa siri. Niliwahi kusema na huyu anathibitisha kwamba ukiona mikutano mtu akikaa mbali, anaogopa, anatukana, anafoka, ni mshirika wa shetani. Sawa sawa. Sasa nikuulize labda swali la mwisho, muda wetu unakimbia kidogo.
Ndio.
Tuendelee tuishie hapo. Anasema nikuulize hizi mimba ulizokuwa unaharibu za mke wako ulikuwa unapewa maagizo?
Ndio. Ni maagizo nakuja, nikifika mwanamke akichukua ujauzito, baada ya ujauzito yeye atasikia uchungu, lakini akizaa anazaa mtoto aliyekufa. Lakini ilivyofika wakati wakaitaka hata mwanamke na yeye nimtoe.
I say
Na yule mwanamke mimi nililazimishwa kuishi naye, lakini sikutaka nimuoe.
wakamtaka mwanamke naye utoe.
Yaani unatumwa umchukue ujifanye umemuoa, lakini lengo ni yeye. Yule mwanamke mimi nadhani mke wangu na yeye alikuwa anapewa hizo taarifa, lakini hakuweza kunielewa, nikawa namdanganya sijawahi kuoa. Na kweli mimi nilikuwa sikuoa, labda nilikuwa nimeoa kwa ajili ya kutoa kafara.
I say jamani,
Na yule mama alikuwa anatoka damu kila wakati, yani damu haikati.
kijito cha damu.
Inakaa kwenye enzi
Sikiliza kidogo. Anaoa kwa ajili
ya kafara.
nyinyi mnaotaka kuolewa. Nimechoka kukaa peke yangu, niolewe nitoe mikosi. Mwanangu olewa, mwanangu olewa, yoyote akuoe tu. Haya, shauri yenu. Waacheni watoto wafanye maamuzi. Washaulini pale mnapoona wanaenda vibaya. Msiwaachilie nyinyi mnaoijua kweli. Kaa na mtoto wako muonye, mtengeneze, hakikisha anakaa mahali sahihi. Leo wanaibuka wanaume wanaotaka kuoa wanawake kwa ajili ya kafara. Amina.
Amen.
Wako wanawake warembo wanataka kuolewa kwa ajili ya kutoa kafara. Unasema mwanamke mzuri amenikubali, hii ni bahati, unatolewa kafara. Amina. Shetani ana mitego mingi sana kila mahali. Mwenye masikio shike jirani yako muulize, unalala unayaelewa haya? Aha. Asante sana mnaoendelea kutazama. Hii ni Kanani Bible Church Karagwe.
Na hapa tunaendelea kusikia shuhuda. Huyu bwana tumemtoa kakelele huko, ameombewa. Tunangoja taa ili tuonekane vizuri. Sijui kama aha. Kama mnaendelea kunisikiliza vizuri. Nafikiri naendelea kuonekana, tuendelee. Hebu niambie siku hiyo ikawaje ukaja kwenye mkutano?
Ndio. Siku hiyo nikaja kwenye mkutano, ni baada ya mchungaji kuwa amenisisitiza sana. Mchungaji Jovin ananiambia, njoo tuende bwana, kuna mchungaji Robert anakuja kwenye mkutano, twende ufanyie. Lakini mimi huko moyo naambia hamna, bado kuna vitu niko navyo ambayo ilikuwa ni ile nanili kofia na pamoja na ile kanzu na ule mchanga ambao nilikuwa nao ndani ya nyumba. Ule mchanga unauweka kwenye paa ya nyumba. Wakati wa kikao kikianza, wanakuja kwenye kikao sasa, kila mshirika anatembelewa kwenye kikao. Kwa hiyo hata kama mwanamke yuko nyumbani atapigwa ubovu, atatoka kidogo, akifunga ule mlango, akirudi kufungua mlango uweze ukafunguka, unakuwa umefungiwa kwa ndani. Hadi kikao kikiisha, wakiondoka unafungua mlango unafunguka. Kwa hiyo ule mchanga na wenyewe unapatikana ziwani kule, na wenyewe nilikuwepo nao, na wenyewe ameuchoma juzi mchungaji Jovin.
Okay, kwa hiyo ulipotoka kwenye mkutano kufanya hadithi kuwa fupi, walikuja wale jamaa.
Walirudi kwa sasa bado na ile mali, vitu vyao ambayo ilikuwa ni zile ile kanzu na zile kofia mbili na ule mchanga ambao nilikuwa na vitunza.
Kuna mali ulikuwa nazo ndani. Okay. Ulipokuja kwa mara ya kwanza ukalitia ni jina la Yesu.
Nilitia jina la Yesu yule mzee alipokuja. Kwa kweli nisidanganye, Yesu ni wa nguvu. Yule mzee alikimbia.
Yule mzee wa kuzimu alikimbia.
Aliondoka kiujumla.
Aliondoka kwa spidi kali sana.
Labda mashambulizi sasa akatoka kwa wale wenzangu, nadhani hata saizi wapo wananiona.
Wale rafiki zako wale. Kwa hiyo hatimaye mchungaji Jovin akakuelekeza sasa, mkachukua vitu vyote mkachoma moto.
Alivichoma kabisa, na huyu bwana alikuwepo, huyu mwenzangu, na mwenyewe ana matatizo yake pia.
Aha. Okay, sawa. Wakavichoma moto.
Akavitia moyo.
Aha.
Baada ya kuvitia moto, bado sasa yule mzee alikuja rasmi kwa ajili ya kunichukua mimi, anataja aniue. Wakati anakuja huyu bwana akamwambiaje mchungaji, akasema lakini imani namuona hayuko sawa. Na nikamwambia mimi niko vizuri bwana. Lakini wakati huo niko naona dalili, wakiunguza vile vitu, mimi vichome vinatembea na sindano mwilini, ule moto. Sasa alikuwepo wakaja kijana mmoja na binti mwingine mdogo, vitoto vidogo tu. Wakaja na bakuli la damu, sasa wanamwagilizia vile vitu visiungue na moto. Sasa mchungaji akawa ananiuliza, mbona kama vina mafuta? Nikamwambia ndivyo zilivyo, lakini mimi naelewa. Na waona kabisa wako wanamwagilizia ile damu. Ukiwa unamwagia ile damu vile vitu haviwezi vikaungua. Ila sasa wakati anamwagilizia, kumbe mchungaji anaomba moyo moyo.
Okay.
Anakemea. Sasa wakati akikemea mimi naona huku hawa wanaanguka wenyewe. Alafu mimi ndio baadaye nikaishiwa nguvu, yule mzee akaja akanipiga mweleka. Hivyo nipiga mweleka, nilivyoanguka kilichofuata sikujua. Nilikuja kujigundua baadaye nakuta nilikuwa mchungaji, mama yangu mzazi na huyu bwana pamoja na wengine ndugu. Wanasema ulikuwa wapi? Nikamwambia mimi nilikuwepo hapa, lakini nikawa najua kinachoendelea.
Endelea.
Baadaye nikamshukuru Mungu kuona vile vitu vimeteketea.
Hallelujah.
Na mpaka saa hizi niko huru katika jina la Yesu.
Mpaka sasa hivi uko free.
Ndio.
Mpaka sasa hivi uko free.
Yaani niko free.
Hallelujah.
Niwashukuru pia hata watendakazi wa mahali hapa wamekuwa wakinipigia saa 8 usiku wananitia moyo. Mungu awabariki kwa kazi yenu.
Sawa kabisa.
Kwa sababu mmekuwa ulinzi katika maisha yangu.
Hallelujah. Mmeyasikia hayo? Ukichoma vile vitu utaje jina la Yesu. Kama ni mapete, kama na vitu gani, tia moto kabisa.
Ndio.
Achana na vitu vya shetani kabisa. Kama ukitaka kuokoka kabisa, choma vitu vya
Shetani.
mawigi ni ya shetani, mikorogo ni ya shetani, makucha ni ya shetani, marangirangi haya ni mali ya nani?
Ndio. Shetani.
Ukitaka uokovu vizuri, ukavitie moto. Ikiwa bado umevivaa, mashetani hayatatoka kwako. Utakuwa unasema Bwana asifiwe, lakini bado unaingiliwa mandoto, unalala na majini, wanakuingilia, unashangaa kwa nini nimeokoka, bado una mali zake. Hakikisha unayachoma, hakikisha kuwa safi. Jitahidi kulipa madeni ya watu. Jitahidi kwenda kulipa kwa mama mkwe kama hujalipa mali yako. Jitahidi kama mama mkwe, baba wakati anakufa alikwambia mimi nakufa hujaleta mali yangu mpaka sasa, utampa mwanangu, ipeleke. Ile ahadi ni ya baba amelia anadai mali. Ile sauti bado inasema kusanya mali, kupatana na yule aliyeachiwa, mzungumze zungumze, mpe unachoweza ili uwe free. Amina. Mshike jirani yao, ulipe mali za watu.
Ukifa itakuzuia langoni. Amina. Hakikisha unajitahidi kuwa safi zaidi. Kadri unavyoendelea kuwa safi ndivyo unavyo gain power, unavyo gain nguvu ya Kristo. Haleluya. Mtumishi wa Mungu amekuja hapa, amechoma. Ukichoma vile vitu wale jamaa wanaondoka. Baada ya muda tu wanaondoka moja kwa la mwisho, kama sio mawili, anasema wale watu walirudi tena. Shetani huwa anarudi mara kadhaa. Akikuona umesimama umevuka bahari, basi anakata. Lakini umeshapata ushindi, wewe ni kuendelea tu mbele. Ni kuendelea tu mbele. Mwisho wa siku utakuta yule anakuja, anakuja, mwisho unamshinda. Sasa hizi una mamlaka juu yake. Zamani yeye ndio alikuwa na mamlaka juu yako. Sasa hizi wewe sasa ndio una mamlaka juu yake. Na unaweza kumuongoza kule aliko, ukamwambia nisikuone hapa. Ukatamka maneno, ukija hapa utakamatwa hapa. Ukikanyaga nyumba hii inazungusha damu ya Yesu, akija hata toka pale. Yale maneno unayosoma, anayoyasema ndio Mungu anayoyafanya. Ndio maana ukisema shambulia, tupa moto, usikae kama sanamu. We rusha tu kama achezaye. Yale mambo impact tunaiona upande wa shetani, wewe huwezi kuona chochote. Amina. Wako watu wanadharau, wanaona kama vitu hivi havina, lakini ndugu zangu na wasii, kwa neema yake Bwana mpate jicho la tatu muelewe. Tukisema kanyaga, unakanyaga singo za shetani kweli. Sasa yuko mtu amepewa shetani, mchinja, hawezi hata kumchinja shetani. Lakini hao wanafundishwa kuchinja kwanza, ujasiri wa kuchinja. Wanachinja kuku kwanza, wanaua wazazi wao. Wanafanya mazoezi ya nguvu kweli ya ukatili. Ukienda kwa askari anakuambia piga bunduki, unaanza kupiga hewa, baadaye unatakiwa upige mtu, ndio mwisho unakuwa askari. Sasa ukiambia mtu kanyaga, shetani yuko chini yake, lakini jina la Yesu, kanyaga, anamwangalia Askofu Robert Yasimu, akimwangalia jina la Yesu. Hatufanyi kunionyesha mimi, fanya kwa imani. Amini kile unachokifanya ndicho kinachotokea upande wa pili. Au wakipewa mazoezi wanapewa ilizi vitu gani? Pete. Unatakiwa uinuize maneno useme. Ukisema ile pete, lile jini, ile pete ni jini, ndio linaenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo jini unalivaa, lingine linabaki nyumbani kwako kuua waliobakia. Kwa hiyo mtu anakuwa na majini saba, jini moja la ulinzi, jini moja kumuonyesha tahadhari ya mambo mabaya yanayotokea mbele. Kuna mahali unaminya inakuonyesha mbele kuna nini, kutakuwa na ajali, kuna shida. Kuna sehemu unaminya gari inayokuja mbele yako unaiona yote hapa. Kuna mahali unaminya unaona pale kwenye kona ndiko unakwenda kufanya ajali. Vitu vya namna hiyo. Kuna mahali unaminya kazi yake ni kuruka tu kufika maeneo husika. Kweli sio kweli? Namuuliza huyu bwana, kweli sio kweli?
Ni kweli, kwa sababu kutoka kama Katera kuja Mrushaka natumia hata dakika 3.
Dakika 3 unakuwa umeshafika hapa.
Yaani kibusu tu wewe utaona tuko wote Katera, lakini mimi nimeshafika Mrushaka.
Unasikia?
Yaani nakuwa niko mara mbili.
Unasikia? Ananuiza ile pete, anaibusu. Lazima shetani umbusu kwanza. Jini ufanye nini? Unapobusu hivi, ndio maana shetani akasema Yesu nisujudie ili nikupe ulimwengu wote. Yesu akasema imeandikwa msujudie Bwana Mungu peke yake. Kwa hiyo unaposikia kubusu, ili ufanikiwe lazima kwanza ubusu. Uwe mchezaji mpira maarufu, busu, iname umsujudie. Uwe mwanamichezo, iname umsujudie. Uwe mwanasiasa mzuri, iname. Kila anayemsujudia ndio anapewa. Shetani anapenda ukubwa. Yesu mtu aliyeokoka anamsujudia Mungu peke yake. Bora ukose mali lakini ubaki na Yesu. Umechoka bado? Wangapi wanasema tuendelee? Asante. Wewe hapo ulipo Bwana Imani, umekwisha shinda kabisa.
Naam. Kwa jina la Yesu.
Na walimu mfanye kazi nzuri sana kuendelea kumfundisha.
Nashukuru sana.
Umeshinda tu. Ukishakuwa na mamlaka, una power against yule mtu alikuwa anakushinda mwanzoni.
Amina.
Wewe tayari wale wote wako chini yako. Sasa ni kuamuru kusema maneno bila pete, kwa maneno tu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, lolote unalolitaka unalipata.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Sasa hivi unayo mamlaka, unaye malaika yuko nyuma yako, bodyguard.
Ndio. Amina.
Unatembea naye, unaenda naye, kila mahali unazunguka naye.
Amina. Amina.
Usiogope hofu ya usiku, hata usiku wa manane ukisikia kiki kimoto, wewe unanyanyuka kwa jina la Yesu na wateketeza moto.
Nadhani majibu yameshaanza kutoka.
Unasema tu malaika washambulie, piga, unamwelekeza malaika, piga kiuno, piga kifua, piga moyo, piga kichwa.
Amina. Piga. Piga. Piga.
Basi basi, ukiwa umelala tu, malaika anasubiri, ameshika hivi, anasubiri wewe utoe amri.
Amina.
Nazungumza na watu hao.
Amen.
Kwa hiyo imani itakufanya ufanye mambo makubwa.
Ndio.
La mwisho kabisa, ulienda Freemason kwa kuambiwa na rafiki zako.
Wawili nilipelekwa na rafiki zangu wawili.
Na watu wawili walikushawishi.
Na ofisi ya kwanza kusaini, kwenda kusaini ni kwenda. Ila ukienda pale kwenda nikikupeleka kwa macho ya kawaida huwezi ukaiona.
Ulienda kusaini?
Ila kama umepelekwa ukifika pale na wale ambao ndio watenda kazi, kama yani vitu vyote vinavyofanyika kanisani hata kule ndivyo vinavyofanyika. Ila kule wanaamini sana kuliko washirika wa kanisa.
Sawa kabisa. Kule wana imani kubwa kuliko huku.
Kule yani kinachoaminika sana kule watu wanashika imani sana kuliko huku. Huo ndio ukweli.
Kule wana nidhamu.
Bila kuamini ile nyumba huwezi ukaiona, ile ofisi.
I say.
Ila mimi ni wakati niko kule nilikuwa nikifika, yani hata bila hodi naingia tu na saini naenda naelekea kule.
Kwa hiyo siku ya kwanza unapelekwa, mlienda na mayai, mlienda na vitu gani?
Ndio. Mayai matatu ya kuku.
Mlienda baharini, mlienda pwani?
Kwanza unakuja kusaini, unaenda na mayai matatu. Moja naweza nikaja nikalinunua Mrushaka, ndio sheria. Lingine naenda kulinunua Mlongo mpakani. Lingine nitalitoa Bukoba, yani ndio sheria. Uwezo ukayatoa sehemu moja. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja kwako unauza akakwambia naomba yai moja ni la dawa ya mtoto, ogopa sana. Kama ni mlokole omba sana. Hapo kuna mambo mawili. Kwa sababu kumbuka anapopeleka lile yai tayari na wewe pale amepeleka na maagano yako, ule mkono wako, ile nyota yako anatembea nayo. Yaani ukimpa yai na nyota imeenda hiyo. Akiipeleka kule wewe ukitengeneza hela, ndio maana utakuta mtu anakuambia nauza siku hizi dukani sipati hela. Ukitengeneza jioni ukipiga mahesabu Ross, wewe na bosi ngumi.
Omba omba omba. Wengi wanaenda kuunganisha watu Freemason.
Ndio.
Wanaonekana vilema pale, unawapa msaada ndio unatoa nyota yako. Na mhurumia huyu ndio unatoa nyota yako. Ni hatari sana.
Ndio.
Mnaona barabarani wale mkafikiri ni huruma, ni huruma. Inaweza kuwa hatari ikakuharibia kabisa. Lakini nisikilize, alipelekwa na watu, alishuhudiwa na watu. Watendakazi wa shetani wanawapeleka watu, wanatenda kazi kuwatafuta, kuwashawishi. Sisi tumekaa kanisani kwenye maombi, hatutoki. Tumetulia tu, watu wanaangamia, tuko tunacheza dansi, tunaogopa tukizungumza hivi, yani hatuna hata imani, tunaogopa hata kuhubiri maji na mafuta, eti tutauawa. Jamani, Mungu anachotaka ni imani. Yaani hawa kuzimu wanaamini sana, wakiambiwa nenda kwenye nyumba, nyumba itafunguka yenyewe, wanaamini. Lakini mlokole mtume hapa, nenda pale, yule bosi atasema hivi na hivi, hawezi kwenda. Imani yao inakuwa ndogo sana. Tuna imani ndogo sana. Tukiambiwa kanisa litajairi maelfu ya watu, hata tuamini kabisa. Tukiambiwa Dar es Salaam hapa tutajenga kanisa mpaka kule kutakuwa kanisa jaa. Yaani Mungu anataka tumwamini tu. Kazi yetu ndogo tu ni kumwamini tu. Lakini imani haipo. Imani yetu inakuwa haba. Amina. Ni watu tunaotamka tu, lakini tuna imani haba. Tujifunze kuamini kuliko hawa. Kinachowafanya hawa wafanikiwe kwenye mambo ya kichawi na kuroga watu ni imani ambayo iko constant, haiyumbi. Kipimo cha 100% hawa wanaamini. Walokole 50%, 70% wanabakisha bakisha vifamba mafamba, atufanikiwe. Mungu anataka 100% unamwamini. 99.9% kupokea kwa Bwana uwe na kipimo cha 100. Na tuoje ameoa alijimama mahali. Yale maneno ukiyasikia yanazidi kuzamisha. Si ndio? Mwanao ameshajiunga Freemason, tazama analala. Unaamini kweli? Ukionyesha kitu, shetani anakuonyesha kitu sahihi ili uamini. Maana anajua usipoamini utamshinda, ili ukiamini unakufa.
Kweli kabisa.
Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa anataka uamini.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo Bwana Imani, msogeze kwanza mke wako.
Naam.
Weka pembeni kidogo, njoo mke. Aha. Mama ongera, ongera kwa kumpata mmeo.
Asante.
Unayo furaha sasa? Siri nyingine ni gumu sana. Kwa hiyo happiness baada mmeo aliyokuwa anayafanya ulikuwa ile chochote, ulikuwa unaona tu. Hiyo kazi yako ulikuwa unaomba tu.
Mi kuna vitu baadhi nilikuwa naviona namuuliza, ila ananificha. Kama yai siku alipolileta mi nililiona, nikamuuliza hii yai umelitoa wapi?
Anakuficha.
Akaja analiweka ukutani kwenye tofali. Nikakaa naliona, namuulizia, pengine ananipokea ananiambia vibaya.
Nikamnyamazia.
Kofia ulikuwa unaziona?
Kofia nilikuwa naona moja nyeupe, nyeusi, nilikuwa nyumbani na hivi vitu vyote walivyovichoma mimi sikuwepo. Nilikuwa sijaenda nyumbani, siku napanga kwenda nyumbani, nipo napanga nguo zangu ili niende nazo baadhi, nikaona kofia kwenye begi. Nikashutuka. Nikasema, hii kofia ndani mbona ilikuwemo, imetoka wapi? Akanificha. Nikamuuliza tena, au niende niichome? Akasema kofia usiichome, kuna mtu nilikuwa namdai, kwa hiyo nimemnyang'anya. Na kofia ukija kuona kweli ilikuwa imevaliwa, ila mimi sijawahi kumuona ameivaa. Nikafanyaje? Nikairusha chumbani juu ya chandarua. Nikafanyaje? Na mimi nikaenda nyumbani. Huo mchanga anaozungumzia alikuwa ameweka juu ya bati, na penyewe nilivyomuuliza yeye mwenyewe aliniambia sijui eti ni tini.
Ni siri nini?
Tini ile ya kuchimbwa ardhini.
Ah, ni madini. Okay.
Alafu nikafanyaje? Nikamnyamazia, ila mimi nilikuwa nafanyaje? Naomba. Nikimwambia hivi vyote uviache twende kanisani, akasema na wewe nitakukatazako. Nikasema mimi ukinikataza kanisani bora nifanyeje?
Sawa. Asante sana mama. Subiri kidogo nirudi kwa huyu bwana. Kwa hiyo ilikuwa kidogo huyu nayo mtoe kafara.
Hapana, ambaye nilitakiwa kumtoa kafara ni yule aliyeondoka baada ya kutoa kizazi chake, akakaa anaenda bleed mara kwa mara, ni yule aliyeondoka.
Ndio kidogo ulikuwa nayo mtoe. Sawa. Haya jamani. Okay, mmeyasikia hayo? Yesu anaokoa. Kama tungekaa tusingeenda Kakerere, huyu bwana angechukuliwa. Kama tungekaa tusingeenda kuhubiri, mambo mengi yanaharibika. Sisi tuliookoka ndio tuna uwezo wa kumzuia shetani, kuzuia mambo yake. Kwa hiyo tusilale, tusipoe. Maombi kwenye zoni kama kawaida. Maombi ya kuombea hawa, maombi ya kuombea watu wenye shida huko Amerika, wapi wenye walioingia kwenye Freemason. Nyinyi mnaosikia huko, leteni picha zenu, toeni mazo yenu. Kuna vikosi vya maombi hapo, vitaomba kwa juhudi. Mkiambiwa mchangie nauli, msafirishe watu, msisite. Fanyeni kazi na shirika hili, ungeni shirika la Kanani. Ungana na bishop kufanya kazi ya Mungu. Usiwe against na bishop, uwe friend. Utaona mambo makubwa yakikutokea mbele. Kwa hiyo maagent kama hivi lazima wameshaingia huko. Wamo kuzofisha na kuna vipete vyao na kuna hivi ulale, unaona saa zinaenda, ni mashetani yao. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Aha. Kwa hiyo mpendo unayenitazama kwa TV yako, huyu kwenye mizunguko tunaendelea kuzunguka. Tutaendelea kuwatoa watu kila mahali. Mungu ametupa mamlaka na uwezo. Tusiogope, twende kwa piga kelele kwa imani. Ukitaka kupokea, kwa nini walokole hatupokei? Atufikishe 100%. Anza kwenye kuitika. Ili upokee unatakiwa unaitika sauti ya 100%. Unatoa sauti yako kwa kiwango cha 100. Sasa aha, amen. Sasa unaona kwenye kuitika unatoa asilimia ndogo, lakini Mungu anataka 100 uifikishe hata kwenye kuitika tu. Tukianzia hapo, achilia mbali vitu vingine, ni shida. Lakini kwenye ugeni kote nilikopita huko niliona 100%. Nilimuona Seba mke wake, sauti zinatoka. Nikamwona Filibert, sauti inatoka nyegera nyegera nyegera, 100%. Kila uliko unasikia hata ukiwa jikoni. Lakini wakishafika kanisani ukisema amen, amen, wanaishia hapo, 100% hawana. Kweli sio kweli? Nikamwona Mama Pius, nyegera nyegera, karibuni karibuni. Kule kwake tulienda kula chakula, 100%. Akija kanisani sijui hata kama yupo. Huwezi kusikia sauti yake iko wapi. Sijui hata kama mnaimba. Kuna watu wanakaa nyuma kule siwaoni, sijui hata kama mnaimba. Ukiambiwa simama ni 50%. Unangoja watu wamesimama, unaangalia kushoto kulia na wewe, Yesu sio mfalme.
Sio mfalme. Lakini tunataka asilimia. Tia bidii kabisa ukiwa kwenye nyumba ya Bwana, mtumikieni Mungu aliye hai. Amen. Sikilizeni. 100% wakati wote ukitaka Mungu kuona anakubariki, ulinisikia kutoka Canada, kutoka Pemba, kutoka Unguja, uwe na 100%. Muamini Mungu 100%. Mungu atafanya njia pasipokuwa na. Ukisema tunaenda Canada, Marekani ni 100%. Naenda South Africa 100%. Usio na shaka. Sasa hii kitu inafahamika kuzimu, wana 100%. I wish kanisa tungelikuwa na 100% kuliko hawa jamaa. Haleluya. Kwa misingi hiyo mapambano yanaendelea. Tuna maombi, vikosi mbalimbali mnaponisikia kila mahali ilipo Kanaani, msiache kuomba kwa juhudi. Kampala kwa juhudi. Nimeenda kule Dayton, kanisa la Kanaani, wanaomba kwa juhudi sana wale jamaa. Wamenifurahisha, wanaomba kwa sauti. Alafu waangalie masaa. Kiki mwanzo mpaka mwisho 100%. Ukianza kuomba hapo unachoka njiani. Lakini Dayton wamehitimu vizuri sana. 100. Pipi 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 pipi. Hivyo nataka Indiana, hivyo nataka Melbourne, Australia, hivyo nataka makanisa ya Kanaani yawe fire. Sema fire. Tuwe tunatema moto, ndimi za moto zionekane kumchoma shetani. Haleluya. Na tusipumzike kabisa. Mwanadamu anafanya tangu anakuwa mtu mzima, anatafuta mpaka anakufa, anafanya nini?
Anatafuta kweli kabisa.
Achoki. Mauti inamkuta kwenye utafutaji. Na sisi tukianza imani tuwe constant. Tunaendelea kutumika. Tusifike mahali kusema nimefanya kazi kubwa acha nikae. Hakuna kurelax mpaka mauti tukute tunatumika. Hakuna cha kusema mimi ni mzee, mimi sijui nina ujauzito, mimi sijui nina ujanini. Ni kutumika kabisa mpaka unaimba kwaya mpaka unajifungua kesho. Nyinyi mlioko Ulaya mnaelewa vizuri. Ulaya mnatumika kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nimefika huko naona maajabu sana. Wanatumika kweli, wanarudi wako hoi. Wanatumika masaa yote yale. Hawalali hata usiku. Kilala unafukuzwa kazi. Kilala unapewa onyo, hatimaye wanakutimua. Lazima ufanye kazi hata kama una usingizi vipi, utafute namna ya kuondoa usingizi. Mkimtumikia Mungu wanangu, mkitaka baraka 100%. Tutumike kuliko tunavyotumikia wazungu. Tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Sikilizeni masomo haya kwa bidii. Shetani Ulaya amewamaliza. Hawawezi kusikiliza masomo haya 100%. Mwingine anitoa maoni, baba, usio unasema mengi, sema tu dakika 5 5. Hapana. Hiki chakula wewe mbona unakula muda mrefu? Kikaa mezani ukafanya barbecue, mnachoma mnakula, mnarudi mnachoma mnakula masaa. Ile ukija kwenye neno, ambele dakika 5 toka hapa. Wewe hujaitwa kwa kazi hii. Ndio maana unakuwa mvivu wa kusikia maneno ya Mungu. Umekataliwa kwenye mambo ya imani. Watu wenye imani wanaona muda umekimbia. Kwa nini tusikae tukaendelea kula? Hii ukishapungua tu upungufu wa imani ukiwepo ndio unaanza matatizo haya. Unashindwa kusikia neno la Mungu, lakini kazini kule unakaa masaa 8, mwingine ana kazi mbili, masaa 16, analala masaa 6 tu. Amejitoa hivyo ili apate hela. Kwa Yesu hawezi kujitoa kusikia neno. Wanalala dakika 2 amelala. Huwa anapenda Penina, anasikiliza vizuri sana. Olivia Goodluck anasikiliza kwa bidii kabisa kabisa. Hakuna swali unamuuliza Olivia asilijibu hapo. Kwa sababu usikilizaji wake uko makini sana. Anafuata na hataki kelele zingi, anataka kujifunza kwanza. Ni neno likiisha Utaongea masuala mengine. Inapaswa kuwa hivyo. Au mamake ulivyo, au mzee uzembe yule. Wanasikiliza vizuri sana wale wazee. Lakini kuna watu wanaweka tu alafu wanasinzia. Wanaweka podi, sio wanaweka earphone kwenye masikio, baadaye wanalala. Maneno mengi yanawapita. Wakitoka pale wanachukua kitu kidogo sana, kingi wanakiacha. Lakini kwa mtu anayekula, anakula kingi, anaacha kidogo. Si ndio? Ukiona mtu ameshiba, unajua amebakisha kidogo. Amekula robo tatu. Ukisikia nimeshiba, kaacha makombo makombo, mboga imeisha, shakomba nyama zote. Mfupa tu anasema haleluya, Mungu amenibariki kwa hiki, asante. Mbona hamna mboga hata moja? Haleluya. Sasa na chakula cha roho tule vizuri, tubakishe angalau robo tatu ya mwisho. Sasa mambo ya roho, mtu anakula robo tu ameshachoka. Mnaougua, mnaoumwa, dawa yenu ipo Kanani. Watoto wenu wamechukuliwa mafrimaso na wamefungwa. Fanyeni kazi na Kanani. Kufanya kazi na Kanani sio kunyosha nyosha mikono kwenye skrini, kusema sema maneno. Tunahitaji ushiriki kwa damu na jasho. Kama sisi tunaacha nyumba zetu tunazunguka mitaani, na wewe uache mshahara wako ujitoe kwa ajili ya Bwana. Najua Amerika, Ulaya hamwezi kuhubiri mitaani, hamna nafasi. Nafasi yenu iko Afrika. Kama unajoin na shirika la Kanani, tunataka mshirika mwenye kujitoa. Mshiriki yeyote lazima ajitoe. Ukimpenda mtu lazima ujitoe. Huwezi kumpenda msichana bila kumpa hela. Utakuwa sio upendo huo. Mlioko kwenye uchumba, muwape wake zenu angalau pesa. Wanukie nukie, wapate perfume, wapate vitu vidogo vidogo. Ukijikazana kazana ukasomba tofali kule, gawana. Utaona mkeo utachochea upendo mapema. Lakini unamnyima na kauka kama misumari, mafuta hana, ananuka kikwapa. Mpo kwenye uchumba ananuka kikwapa, unangoja mpaka akuombe akupigie simu. Wewe uone. Huyu mtoto nimeshamtoa kwao, ni wa kwangu. Mpigie simu katika mazungumzo, mwambie basi vocha hiyo, nauli nitakulipia. Nenda na wewe usikae nyumbani, zunguka na wengine, usio na pressure. Nitakupatia viatu angalau kasendosi, angalau kanguo kale kabana kifua. Sasa mnachukua watoto watu, mnataka mteremko tu. Kila kitu mteremko tu. Hata ukimkuta na kazi si vibaya ukampa vocha. Wewe si mume. Lakini unataka mteremko, mteremko, mteremko. Hivi asipopata saizi, wewe ukimwoa kweli utampa hela? Atanukia huyo. Utakuwa mgumu kama mshike jirani niambie kama wewe. Haleluya. Naongea na watu hapa. Mkiwachukua hapa wananukia kwenye kwaya, waendelee kunukia. Sasa mwanaume unaanza budget, mke yuko mbali unaanza mabudget sasa hivi. Akiingia ndani itakuwa ni tabu tupu. Lakini vijana mnao hapa, hata kama hamna kitu, kwa nini ulioa? Tafuta, anza kutafuta, mpe mafuta, mwangalie, mpigie simu. Sasa unaanza ubosi, hujamuingiza ndani. Mimi ndio bosi, mimi ndio kichwa. Kichwa cha wapi? Cha treni au cha gari? Amen. Asante. Mshike jirani yako muulize, kichwa cha treni au cha Scania? Haleluya. Yesu atusaidie. Tushiriki kwa kujitoa. Kazi kama hii, kama tusingeenda kule tukakalia hatuna hela, hatuna hela mafuta, wale watu wangeokoka hawa. Watu naona hapo wangelikuja. Lakini tunajitoa. Hata ukiambiwa zoni changia mafuta, angalau weka kwenye lori. Lori limepatikana liko hapo. Kuweka mafuta tu.
Unapewa vyombo bure, kila kitu bure, masufuria, manini. Kuchangia unalialia 70,000, nimeambiwa nyingi. Mimi nitajia ombewa 70, uongeze na 30 juu. Sema baba, hapa kuna kazi nyingi zinafanyika, acha hiyo ikafanye kazi ya Bwana. Lakini ukijiandaa uendi Dar es Salaam, uende kwenye mikutano, kama uliwahi kulipa unakuja mnirudishie ile hela yangu ndio wahi kuichanga. Hakuna hela inayorudishwa mtu yote. Kama ulitoa kule ya kwenda na uendi, kiendecha kwa mganga akirudi. Mwenye masikio. Tunakwenda Dar es Salaam, mtuchangie hela, tunakwenda kuhubiri, tuweko na mapartners wengi wanaoweza kuhakikisha wanajaza gari kwenye vieti ya mchungaji. $200 gari ile kujaa. Kwa sababu bei zinatofautiana kituo hadi kituo. Aweko mtu anajitokeza. Sema shilingi ngapi hizo? Mimi nitalipa. Sasa mnahitaji, wengine wananipigia simu, wanahitaji huduma ya Askofu Robert. Wanihadithie, baba una muda, nataka niongee na wewe. Mimi nienda Kongo, nikaenda Burundi, nikapita Bujumbura, nikapita Kigali, nikatokea Arusha. Mama mkwe, mama mjomba, sasa wewe unachangia huduma hii? Ndio maana ukinipigia kama uchangii sikusikilizi kabisa. Naambia kampigie mtu fulani huko. Tunataka mtu ambaye anachangia ndio unamwattend, unajua huyu ni mshirika. Kwenye kazi nayoifanya huyu mama ni mshirika. Kama yule Flora wa Dodoma, sijui nani, wako wengi hapa Morogoro kule, washirika wazuri. Hata ukitoa 2000 una support kazi tone tone. Lakini unashiriki. Yule mama wa Texas machozi, unashiriki. Amina. Kwa mfano yuko Zawadi yule wa Indianapolis, amelipia vipindi vya miezi kama 6 hivi. Sema iende kabisa huko. Safi sana, nimepata kufurahi kabisa. Haleluya. Shiriki kazi ya kuokoa roho za watu, sio kazi ndogo hii. Inahitaji washirika wengi ili kuweza kuona tunafanya makubwa kwa msaada wa Bwana. Mshike jirani yako muulize, utamuunga mkono Askofu Robert? Sasa Bwana Imani, wewe umeshakuwa free.
Amina.
Hayo uliyozungumza yanatosha kabisa.
Yesu ni Bwana.
Na mke wako ni wabariki kabisa. Yesu azidi kuwabariki, awape macho na wale maadui zenu washinde wasiwarudie tena. Muwe huru kwa kuanzia sasa, kila vifungo vilegee. Nendeni na imani ya Bwana, makofi na vigelegele.
Kwa jina naitwa Imani Grigori Katebalirwa.
Hebu ongeza sauti.
Kwa jina naitwa Imani Grigori Katebalirwa, natokea Katera.
Ndio. Ndio.
Nimeweza kujiunga kwa muda wa miaka 3 nikiwa Freemason, lakini nilijiunga pasipo kujua, kwa kupelekwa na rafiki zangu ambao wapo mazingira ya kwetu.
Ulijiunga Freemason. Ulienda kutafuta hela
Nilienda kutafuta hela, lakini sikuweza kwenda kwa kutaka, labda niliunganishwa pasipo kujua.
kwenye mishemishe ya pesa, sio?
Baada ya kufika kule kweli nilifanikiwa, nilipewa yai, nikapewa na pete. Pete nilikuwa navaa kidole hiki hapa. Nilikuwa nikiomba chochote nafanikisha. Baada ya pale nikaambiwa nimtoe mwanamke. Mwanamke alivuja damu, alikuwa anakaa bleed muda wote. Yule mwanamke kidogo afe, baadaye alitokea mchungaji akaja kumpeleka nikiwa sipo, nipo kazini Mabira, nikiwa nimeajiriwa kule. Baada ya hapo nikapata taarifa, nilirudi kwa hasira kwamba niende kumchinja yule mchungaji.
Umchinje yule mchungaji.
Nilimtafuta sana, akawa amenishinda, nikawa nimeamua nikaachana naye, na yule mwanamke akawa ameondoka namna hiyo. Baadaye nikachukua maamuzi ya kuoa mwanamke mwingine. Wakati huo nikiwa niko kwenye Uislamu. Lakini juzi kati hapa, baada ya kuwa nimeenda kwenye mishemishe zangu za maisha, nikiwa kwenye pitapita zangu na pikipiki maeneo ya Mabira hapo, pikipiki yangu ikazima ghafla, lakini sikuelewa ni kwa nini. Maeneo ya hapo Rwere, ile pikipiki ilizimikia kwa fundi garage pale. Kumbe yule fundi garage alikuwa nadhani ni mlokole, japo simfahamu kiundani. Ile pikipiki kuzima, nikaipeleka kwa fundi, akawasha ikakataa, akasema itakuwa imenoki engine. Lakini cha ajabu usiku ukao umeingia, mwanamke nikampigia nikamwambia leo nitalala hapa Rwere kwa sababu pikipiki yangu imefanyaje, imeharibika. Baadaye usiku ulivyoingia wakaniwekea maji ya kuoga wale bwana. Pale nilivyowekewa maji ya kuoga bafuni, sheria ilikuwa nikienda kuoga ni lazima nivue ile pete niweke kwenye beseni la maji. Nikishaoga ndio baadaye sasa nikimaliza kuoga nachukua ile pete navaa kwenye kidole changu naendelea na maisha. Baadaye nilivyoingia kwenye ile beseni pale nikaweka pete kama kawaida, nikaoga nikamaliza.
Sikujua nilisahau vipi, nikarejea ndani kulala, kwamba kesho yake amke anaangalia tatizo la pikipiki ni nini, atengeneze niondoke. Mwisho wa siku nilichokifanya pale, nakuja kugundua sina kwenye kile kidole sina pete. Nikabidi nirudi bafuni haraka, lakini pale nikaambiwaje, huku hawaruhusiwi kutoka nje usiku. Lakini mimi nikamwambia naomba nitoke nje niende kujisaidia kwa sababu naalisha. Lakini huku nikiwa namdanganya lengo langu na zumuni nirudi kule bafuni. Kurudi bafuni kuangalia pete, maji hapo, pete haipo. Nilikosa amani. Nikarudi nikakaa pale nje muda mrefu, jamaa akaniita akasema vipi? Akasema mimi nipo huku ndani. Nikawa nimerejea ndani. Nilipofika pale ndani nikakaa bila amani. Akasema mbona huna amani kama ulivyokuja hapa? Nikamwambia kawaida. Basi nikawa nimeingia pale nimelala mpaka asubuhi. Kesho yake asubuhi nikapigiwa simu na mzee mmoja ambapo nilitoa ile pete. Na hiyo pete nilitoa Bukoba visiwani. Sehemu moja inaitwa Bumbile. Tuliingia paka majini kule kwa kutumia mayai. Na ndio nilipewa lile yai dogo jeupe pamoja na hiyo pete. Kwa yai nililitundika ndani kwenye nyumba yangu, ile pete nikawa naitumia enda kuivaa.
Tumia
Na kama ningelifungua biashara yoyote, mtu angelitoka hata Bukoba anakuja kufuata biashara kwangu. Chochote ni ambacho ningekiomba ningekipata, lakini lazima utoe kafara. Na kule tunapo watu wengi ambao tulikuwa nao kule, lakini ndio hivyo. Baada ya hapo kesho yake sasa yule mzee akanipigia akasema, Imani umefanya nini? Nikamwambia kwa kweli mzee utanisamee, mimi sijui. Akasema ulichokifanya utakijutia na utalipa kwa hili ulilolifanya. Na wale marafiki zangu wawili wakanipigia, akiwemo shemeji yangu, akasema Imani uko wapi? Nikamwambia niko Rwera. Akasema ulichokifanya ni umefanya kitu kibaya sana. Wa pili wa Singilo akanipigia akasema Imani uko wapi? Nikamwambia niko huko. Akasema sasa ulichokifanya na wewe ndio umetusababishia, utakipata cha moto. Na ninachojua mpaka saizi hapo watakuwa wananiona, lakini watanisamea. Niliamua tu kuokoka nirejee kwa Yesu. Kwa hiyo nitaomba wanisamee. Na mpaka saizi wanazidi kunifuatilia.
wanazidi kufuatilia.
Na mpaka saizi ninavyokuambia, pesa ambayo hata uwezo ukaniuliza hata shilingi 100 kwamba ninayo. Yaani hata 100 sina.
Iliyeyuka yote.
Hela zote sina. Biashara ambazo nilikuwa nazo kipindi cha nyuma, vibanda viwili vyote viliisha, pikipiki ziliisha, na ambayo nilikuwa nayo juzi wamekuja usiku saa 8 usiku wameipeleka. Na mpaka saa hizi ilipelekwa na mtu anayemdai 177,500 hela iliyopeleka. Lakini kila ninayemdai nikimwomba hela ananiambia hana hela. Na wakati huo nadai, na kila pesa ambayo nilikuwa naifanya haionekani inapoenda. Ndio maana baada ya kuokoka ndio tatizo hilo limetokea kabisa. Na baada ya kuokoka mchungaji Emmanuel ndiye alikuja nyumbani kuniombea baada ya kupata ajali. Wakati naondoka pete nilikuwa sina. Natoka Rwere pikipiki iliwaka bila kutibiwa. Fundi aliiwasha asubuhi akakuta pikipiki ni nzima. Pikipiki inawaka, iko vizuri. Nikawasha pikipiki nikaondoka. Pete nikiwa sina. Wakati nafika maeneo ya Mkalinzi pale kwa mzee Basheja bana pale, ndipo nilikutana na gari. Gari ilikuja kwa mbele kenta, ilinipiga na kunitupia kwenye karavati. Nilipoteza fahamu siku 5 nikiwa pale Muunga, kwa wanaolifahamu hilo swala, bila mimi kujitambua. Na ile ajali wakati inaenda kutokea, natoka Nkwenda, nimefika Nkwenda, pete nilikuwa sina. Wakati naenda kupata ajali, pete ilikuwa imesharudi kwenye kidole, ndio napata ajali. Niko hospitali, pete iko kwenye kidole. Wakapambana kuitoa wote waliofika pale, walishindwa. Aliyokuwa anaruhusiwa kuitoa ni mimi peke yangu tu. Na mke wangu usiku alikuwa akijaribu kuitoa inamshinda. Na yeye alikuwa ameokoka, lakini alikuwa hajui siri ya maisha yangu. Na mpaka saizi amekuja kugundua siri ya maisha yangu baada ya mimi kuokoka. Mchungaji kuja kuniombea, na ndani ya nyumba kulikuwepo yai nimelitundika kwenye ukuta, na mwanamke alikuwa alioni. Kiasi kwamba lile yai ulikuwa ukizaa mtoto, mtoto ananyongonyea, baadaye anakufa. Tunazika, napata hela. Na mwanamke wa kwanza watoto aliowazaa walikufa wote wawili, walikuwa mapacha.
Ukizika unapata hela.
Labda huyu aliyenishinda ni mtoto wangu wa kike ambaye yupo sasa anasoma darasa la 3. Huyo nilivyofika kule niliambiwa huyo hatuwezi kumtoa kwa sana wafuata mapacha. Hilo tu ndilo linishinda. Baadaye nikawa nimeambiwa nitoe watu wengine. Nikawa nimeagizwa kwa mtoto wa ndugu yangu ambaye ni kaka yangu mimi. Yule mtoto nikawa nimepambana naye sana, na yeye akanishinda kwa sababu alikuwa anaomba. Ndivyo nilivyo nikaferi.
Kwa hiyo mimi maisha yangu ndio hayo, na baada ya kuokoka Waislamu wakawa wananitafuta sana, kwa nini nimeacha huku nimeingia huku. Na mpaka juzi, wakati jana tunakuja na mchungaji, wamenifuatilia sana, wananiambia vipi, unaenda wapi? Nikamwambia nasafiri, sikutaka kuwaweka wazi
Akina nani?
hawa ndugu zangu ambako nimetoka kule, na mpaka saizi wengi hawajui, wanazidi kunipa salamu wakijua bado niko nao, lakini nimeshatoka.
Amen. Tenza sauti haraka haraka hapa, iko sawa. Kapa hapa bado nitakuombea bado. Subiri nikuombee. Mmesikia? Utajiri wa shetani hauna maana yoyote. Umepewa yai na pete kwenye kidole, umetundika ndani ya nyumba. Yai linachukua watoto wako wote. Sio yai, ni pepo. Kila unayezaa ananyong'onyea kwisha. Ananyong'onyea kwisha. Mwana umkazi na usiba na ulida. Unazaa kama nyoka na meza. Unazaa kama nyoka anafanya nini? Huyu akifa anapata hela. Hela zenyewe hazimsaidii. Hana maendeleo. Hana chochote. Anafurahia kuziona tu na kuziweka mfukoni, lakini haziwezi kusaidia ndugu yake hata huyo. Na kila mmoja atakayemsaidia lazima afe. Ukiona umepewa na hela na ndugu yako Freemason, usizipokee. Ujue unaingia kwenye mnyororo wa kuuawa. Kila aliyekula ile hela utakwenda. Ukiona matajiri wanakwenda hapa wanaandaa ubwabwa na sherehe kwamba njooni mle, msiende. Mjue mnaenda kufa baada ya muda mfupi. Mkiona bodaboda mnawekewa mafuta lita mbili mbili, jamani njooni mbili mbili njooni, mjue mnaenda kwenye orodha ya mtakao kufa baadaye. Na wote mnaingia kwenye orodha, kila punje ya mchele uliokula itakutokea puani. Uridhike na kile ulicho nacho. Bora ule muogo wa kwako kuliko pilau ya watu itakutokea puani. Mshike jirani yako mbaze waga uli lako. Kuna kafara za kitaifa, kafara za wenye viwanda. Leo watu wengi ni mafreemason. Ukienda Nkwenda hapo, wengi ni mafreemason. Mnaona maduka yale, kuna watu wameua ndugu zao wote. Wameua familia zao zote. Wengine wametoa mayai yao yote wasipate mwana mtoto maisha yao yote. Ukikutana na mwanaume kama huyo, utatafuta mtoto mpaka ukome. Watoto alishagawa wote. Kuna wengine wameuza nafsi zao. Hawana nafsi hapa duniani. Utumishi wao wote ni shetani. Shetani anahakikisha ndugu zako wanakufa wote, akimaliza ukawamaliza na wewe anakumaliza. Huna faida yoyote. Sasa angalia, alete mke wake. Mwanzoni unaingia unaonekana kama unafanikiwa. Baada ya muda lete mke wako. Ukimaliza mke, lete huyo, lete ndugu zako. Sasa nyinyi msipookoka, hawa jamaa watawamaliza. Okokeni mpate ulinzi wa Yesu katika jina la Yesu. Na aliyoko kwenye imani usilegelege. Kaa vizuri huko Amerika, huko ndio kuna mafrimason ya kutosha. Hayo maviwanda mnayofanyia kazi mengi yatakuwa yameko registered kwa shetani. Endeleeni kusimama imara, hata kama mnafanya kazi, kaeni kwenye maombi. Vinginevyo mtakuta mnachoka, mnachoka, mnaumwa magonjwa msiyoyajua kabisa. Kuna mtu mwenye anayefanya kazi ya biashara kama huyu bwana, lazima wewe ukoe sana umwage damu, yeye anapata hela. Sikiliza, anasema mke wake kila anapovuja damu, yeye anafanya nini? Yaani mke wake anamtesa, yeye ndio anaingiza hela. Hizo hela zenyewe hazimsaidii kumponya mke wake, zinamsaidia kwenda kwenye starehe kwa watu wengine. Kaa na Yesu vizuri. Ukiona mume wako anakuwa mkali unapookoka, ujue anataka kutoe kafara. Kazana na imani. Ukiona mamako mzazi, ndugu zako hawataki uokoke, ujue wanataka wakutoe kafara. Kazana uokoke. Usikubali, oh, mama mkwe tumekaa, ndugu tumekaa, achana na ndugu. Mambo ya wokovu ni ya kwako. Amua binafsi. Ukibaki hapa nikuhakikishie, hawa ana watu wengi wanaoenda nao kwa Freemason. Na kundi linaloenda kwenye maziwa haya, hapa ndiko wanakopitia hapa kwenye maziwa ziwa haya ya Nkwenda. Ndio maana utaona Nkwenda inaonekana kama inaendelea, ni kwa sababu ya makafara. Maziwa yote unayoyaona, hawa jamaa ndiko wanakopitia kuelekea kuzimu. Ndio mlango, haya ni malango ya kwenda kuzimu kwa shetani. Msiposimama imara na wahakikishia mtakufa kama kuku. Ajali zitakuwa ziishi, matatizo hayaishi, vichaa wataisha, ebijwajwa, wenye kupooza, wenye kuvuja damu hawataisha, kwa sababu ya watu wa makafara kama ya watu hawa. Na huyu bahati nzuri amerudi, anakuambia nilipewa yai na nini. Wengine wana masharti mengi mengi mengi, kila mtu ana masharti yake. Lakini fedha za Freemason, nyumba ya Freemason, hata kama ni nzuri, huwezi kulala ndani.
Wote unaona wanalala barabarani. Wanalala kwenye mito, karibu na mito wanalala pale. Wanalala chooni. Wanalala katikati ya barabara. Wanamwambia nenda katikati ya barabara ulale, usiogope gari yote, wewe lala mpaka asubuhi. Nyumba nzuri, ukiamka asubuhi nzuri ili wakudanganye wewe. Kajenga nyumba nzuri, alali mule ndani. Mshike jirani yako mbazi, umshumba na mshobokero. Unamuelewa mchungaji? Aya, acha nimalizie nimuombea. Unaitwa nani?
Naitwa Imani Grigori Katebalirwa.
Aha. Kwa hiyo sasa hii speaker leo zimetukera sana. Zinaleta mwangu mkali sana. Sawa. Sasa mlikuwa mnaenda baharini kwenye maziwa kuingia kuzimu.
Nilipelekwa mpaka Bukoba pale maeneo ya Kagondo hapa chini bandarini pale.
Pale bandarini Kagondo.
Baada ya pale tulisafiri kwenda kisiwani. Tulivyofika pale Bumbire tukaingia kwenye nyumba fulani, tukamkuta mzee akatupa yai matatu ya kuku. Baadaye tulivyokuja na mayai matatu ya kuku, tulivyofika hapo mwaloni tunaambiwa tunageuka, tunatazama huku tulikotokea nchi kavu, alafu yale mayai unatupia kwa nyuma. Kisha tupia kwa nyuma inakuja barabara pale ndio mnaingia. Mkifika katikati, maji yakifika kimo hiki, yale maji jinsi yanavyofunika hujui. Baadaye mnajikuta kwenye pango fulani zuri kama nyumba, alafu yupo ambaye ndio yule mzee mwenyewe. Yule mzee anakuwa ametazama hivi, sehemu moja iko kama kibla, ambaye anaifahamu kibla, ambaye anaifahamu mimbari inavyokuwa, na yeye anakuwa ile sehemu amekaa. Ukiingia tu unaitwa jina lako mara tatu. Akikuita mara tatu unaitika, ndiye anaanza kukutajia kila kitu kilichokuleta pale. Baada ya kuambia shida zako na wewe unakiri, ndio unapewa masharti. Na kwa hiyo baada ya yale masharti wewe unapewa tofauti, alafu unakabidhiwa kwa wale watu wawili waliokuleta, ndio wasimamizi wako. Endapo ukiharibu, wao ndio wanaokutafuta na kukurudisha kule. Baada ya kuharibu unarudishwa kule, unaenda kulipa gharama ya nanili faini kosa ulilolifanya, au kulipia gharama. Na gharama sijajua ni ipi. Gharama ni kunyang'anywa vile vyote ulivyopeleka na kuachiwa maisha mabaya.
Unakufa. Unakufa kabisa. Shetani ukimchezea hata kuacha hai. Anakuua moja kwa moja. Ukirudi tena, aurudi tena duniani. Ama ukirudi duniani unarudi ukiwa kichaa. Unaanza kupiga kelele mtaa mzima na kudhalilisha. Unaanza kubeba makopo kwa sababu umevunja nini? Vichaa mnavyoona wengine barabarani humo ni kwa sababu wamevunja masharti. Aliweza kuwa na mabasi 300 mpaka 1000. Ukivunja masharti unakuwa kichaa. Unatembea barabarani Morogoro, Dar es Salaam, mnashangaa huyu ambaye anaokota makopo alivunja masharti. Na masharti yao wakati mwingine muda ukifika pete inapotea bila kuwa na habari. Chumba chako ulichofunga mwanamke anakifungua huna habari. Akishaona tu vitu vyote vinaondoka. Tunayo mengi ya kusema, muda sio rafiki. Sasa swali moja, bado zile roho zinakufuatilia?
Ni kwamba saizi wanakuwa wananipigia simu mara kwa mara.
Wanakupigia simu, unawapokea?
Wale ambao walinipeleka nakuwa nawapokea. Na yule mzee ndikuwa anampokea, ila siku hizi anipigie, labda anapigiwa na wale wanaume watatu. Ndio
Wale watendakazi wa shetani wakikupigia baada ya kutoka hapo, usipokee simu yoyote.
walionipeleka. Na mmoja alikuwa yupo ananipigia saizi.
Anakupigia, ndio anakupigia saizi, ndio nilikuwa nasikia simu inaita hapa. Simu ilikuwa inaita sasa hivi hapa. Moto unamwakia. Akikupigia simu usipokee tena.
Ndio.
Na sasa hivi nakuombea yaliyobaki yote yanatoweka kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mtu yote akupigia simu usipokee. Akikupokea bila kujua ukapokea, sema kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Wamemfunga kinywa hapo, piga magoti hapo kwanza. Sera majui. Piga magoti. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Weka chini huyo kwa jina la Yesu wa Nazareth. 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 Majini imeshindwa. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu.
Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Toka ndani ya mtu huyu. Achie watu hawa. Achie mtu huyu. Kwa jina la Yesu. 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 Moto. Moto. Choma wazee hawa. Choma marafiki hawa. Choma majini haya. Choma mapepo haya. Choma mapepo haya. Kwa jina la Yesu. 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 Moto. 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 Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Imani. Imani. Haleluya. Nenda. Sawa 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 sawa. Sawa. Tulishakuacha. Amla. Iwe bojo. Bojo. Bojo akore bikisi. Wakora bikisi. Inye mpiche chei. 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 Uwe mshai jake akuleta kiki. Awapi? Kiki. Chei. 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 Echa kuleta kiki. Echa kuleta kiki. Esiri zange. Esiri zange. Nimwita. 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 Oh. Robert. Robert. Robert.
Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Choma. Choma majini. Choma mapepo. Choma uchawi. Choma nguvu za giza.
Hao wachawi, hao wachawi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia moto huko kuzimu, huko kuzimu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, teketeze Freemason wote kwa jina la Yesu, moto ulao, moto ulao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huyo mzee au marafiki, moto wa Yesu, moto.
Amen. Mshushe chini hapo, mvute miguu yake, asimamie hapo. Ameshapona tayari, muinue. Muinue, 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 muinue. Haya. Simama hapo, simama wewe, umeshapona, simama. Simama. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Msogeze huku, msogeze huku, mlete hapa. We, anaitwa nani? Imani, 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 umeshatoka kwa jina la Yesu, mgeuze hivi. Imani, Imani, umeshapona. Tayari umeshapona. Ama Imani, Imani, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa. Imani, umeshapona tayari. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema. Ngoja, ngoja. Sema kwa jina la Yesu. Sema. Sema kwa jina la Yesu. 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 Mnaendelea kunyanyua. Imani, Imani, Imani. Hey, Imani, umeshapona tayari. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Niangalie mimi hapa, niangalie mimi. Sema bye bye. Sema bye bye.
Bye bye.
Sema bye bye. Bye bye. Umeshapona, umeshakuwa mzima. Umeshakuwa mzima. Simama tu. Simama vizuri. Imani, sema bye bye.
Bye bye.
Sema bye bye.
Bye bye.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema bye bye.
Yesu, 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 Yesu,
Asante, asante. Imani. Ulikuwa unaona nini?
Na
Ulikuwa unaona nini?
alikuwa yule mzee
Amekuwa amekuja ili kukuua.
kunataka
Anataka amekukaba. Hapa iko nguvu ya Yesu. Wachawi hawawezi kushindana na nguvu iliyoko hapa. Nyinyi wachawi wote mlikwenda, giza limeingia. Saa za kuroga zimefika. Lakini leo nawafunga anga la ili la Nkwenda. Weka mikono juu. Wachawi wa Nkwenda hapa Kakerere. Wote mkitaka kuruka gia zenu zikwame. Atakayefanikiwa kuruka aangukie kwenye nyumba ya watu wamkamate. Aangukie ziwani. Udhalilike baada ya kupaa kwa leo. Kwa leo anga lote tumelifunga kwa jina la Yesu. Sema funga. Kuisha maneno. Kuishine. Hakuna mzee anayeweza kupambana na mzee aliyoko mbinguni. Wewe imani ni imani, eh?
Imani.
Utawaona tena wale waliokuwa wamekuroga.
Amina.
Na wakija sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yes.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Yes. Jamani, Yesu anaweza hawezi?
Anaweza. Wazee wamepigwa.
Mwaminini Yesu. Wazee wamepiga kichomo kikali sana hapa. Nafikiri wamekimbia mapema saa hizi wameshafika Kemondo. Haya, Imani, shusha tu mikono yako. Wewe ni mzima tayari. Angalia wananchi kule. Mnamuona huyo hapo, sijui kama kamera inamuona ama usiku umeshaingia. Haimuoni eh? Ni saa ngapi saa hizi? Ni saa 2 kasoro. Kwa hiyo haimuoni kwa kamera, ipo huku. Kamera inamuona bwana. Eh? Kamera inamuona wewe Anodi? Hizo taa za mbona hazimuliki mhusika? Wewe ndio ulikuwa unamuona. Hebu geuka huku labda wananchi wamuone. Ehe. Mnamuona huyu jamani? Freemason wa Nkwenda tumekwenda kumuokoa. Kazi ya kuzunguka ndio hii, kukomboa watu wasiende kuzimu. Kutafuta roho moja kuiokoa. Kama si Yesu, hakuna mtu anaweza kumtoa kwenye vifungo hivi. Ni Yesu peke yake. Angalia nguvu alizokuwa nazo hapa. Lakini Yesu ni mwanaume. Mshike jirani yako mgambele ta Yesu ndo mshaija.